2025.
Basi naomba niwakaribishe sana tena katika kipindi hiki kinachofuata. Ninamshukuru sana Mchungaji Josia kwa kuendelea kuwa daktari bora wa tiba ya madeni. Naamini na hakika kwamba Mungu anaendelea kutuponya. Jana tulipata muda mzuri wa kuzungumza kuhusu uraibu na tumekuwa na mfululizo wa hivyo vipindi na vimetusaidia sana. Jana tulikamilisha kuangalia aina za uraibu na tukasema kila mtu ana uraibu wa aina yake. Lakini leo tunagusia namna bora ya kuondokana na uraibu. Kabla sijaanza hili somo la leo, ninaomba nitoe tangazo hili au maelekezo. Tunawashukuru sana wagonjwa wetu ambao wamekuja kwa ajili ya kupata huduma, ambao wameendelea kuwa wavumilivu, na sisi tunatamani kuwahudumia wote kwa pamoja, lakini tunahudumia kadiri Mungu anavyoruhusu. Ahadi yetu ni kumfikia kila mgonjwa tunayepata nafasi ya kumhudumia kwa weledi zaidi, ili tatizo au hitaji lake lishughulikiwe. Pamoja na hayo, miongoni mwa wagonjwa niliowaona kuna watu ambao hawakupeleka taarifa nzuri. Hii huduma inatolewa kwa wagonjwa wote, kwa watu wote na jinsia zote, bila kuhusisha suala la kidini. Kuna mgonjwa ameshindwa kuja kwa sababu waliopeleka taarifa walimwambia vibaya kwamba wanatoa huduma hizi kwa Wasabato, lakini pia wanataka uwe Msabato. Mimi kama daktari anayeongoza hii timu hatuna huo utaratibu, na ndio maana ukiingia mle hakuna mahali ambako umeulizwa. Ukiingia kwa daktari hawajakuuliza habari za imani yako. Kwa hiyo jamani, watu wa Mungu, tunawahudumia watu wote, muwe na amani na hatuna ushawishi wa namna yoyote wewe kuwa sehemu ya dhehebu hili. Tunachofanya tunakukutanisha na Yesu na Mungu wetu anakuponya, maana sisi hatufanyi huduma nje na uwezo wa Mungu wetu wa mbinguni. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Karibu tufundishe kwa huu muda mchache tulio nao, tuweze kuelewa sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Jambo la kwanza ili tuondokane na uraibu, tambua tatizo. Tambua kwamba kuna tatizo. Tambua tatizo kwamba mimi nimezidi sana kuzurura mtandaoni. Yaani mimi nimezidi sana, napenda sana kula chakula cha kupitiliza. Mimi nina uraibu wa kubeti. Tambua kwamba hili ni tatizo, na ndio maana wakati tunazungumza tulikuwa tunakujuza sehemu ya matatizo haya. Fanya tathmini binafsi, elewa dalili za uraibu. Tulisema dalili kuu ni ile hali ya kujirudia rudia. Tambua kwamba mimi pombe imeniletea hasara, sipati muda wa kuzungumza na wanangu na familia yangu, pesa nyingi ninayopata siwezi kufanya saving, siwezi kutunza fedha. Elewa kwamba kuna sehemu hela inatoka haitoki vizuri kwa mambo yasiyofaa. Ukishakabili hilo, kubali kwamba una uraibu, kubali kwamba mimi nina shida na ugonjwa huu na ninahitaji msaada. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, tafuta msaada wa kitaalamu. Kubali kukutana na wanasihi, madaktari, na kubali kueleza ukweli halisi ya kwamba ukienda kwa daktari jieleze vizuri uhalisia. Daktari, kwa kweli mimi ni mraibu wa ngono, yaani haijapita siku mimi bila kujichua. Hii ni shida, napambana, daktari nisaidie. Eleza ukweli jinsi ulivyo. Ziko tiba za kisaikolojia, lakini ziko tiba za dawa. Kuna wengine ambao wameshafika kwenye level ambayo ashauriwi tena. Kwa mfano, Mtu ambaye ametumia pombe kama akapata ule ugonjwa ambao tumezungumzia jana, anapata uoga uliopitiliza, hofu iliyopitiliza. Wakati fulani huyo mtu anahitaji kupewa dawa. Jenga, jambo la tatu, jenga mtandao saidizi. Jenga mtandao saidizi maana yake nini? Kundi la watu waliokuwa kwenye huo uraibu. Tafuta watu ambao wamepitia huo uzoefu. Kuna watu leo unawaona wako kanisani, wanasali vizuri, ni waaminifu, wanafanya shughuli zao vizuri, waliwahi kuwa walevi wa kupitiliza. Waambie wakusaidie. Jiulize, tafuta uzoefu wao, ilikuwa kuwaje mpaka wao wakaepukana na ulevi? Alikuwa ni mwenye ni mzinifu aliyepitiliza, zinaa imekubuu kwake. Tafuta mtu anaweza kushuhudia na kwambia, mimi nilikuwa nina uraibu wa zinaa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepona vizuri. Marafiki bora, tafuta msaada wa rafiki bora katika familia anayeweza kukuelewa kwa tatizo unalopitia. Tafuta rafiki bora. Unajua sio watu wote kwenye familia wanatuelewa, sio watu wote unaweza ukazungumza nao. Kuna wengine wanakutenga kwa sababu ya ulevi wako, kuna wengine wanakutenga kwa sababu ya ulaji mbaya wako, kuna wengine wanakutenga kwa sababu ya muda wote kukaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna mtu mmoja kwenye familia ana uwezo wa kukuelewa na mkazungumza vizuri. Tafuta huyo rafiki, jenga naye urafiki, mwambie akukumbushe katika ile program maalum utakayoitengeneza. Kama umemwambia bwana, mimi natamani kushika simu mara tatu kwa siku pale ninapohitaji kufanya mawasiliano, mwambie akukumbushe, ili akikutana na wewe umeshika simu muda usiostahili, atakwambia kwamba umezidisha muda leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Anzisha, jambo la nne, anzisha mkakati wa kukabiliana na mazingira. Epuka marafiki waliokuingiza kwenye huo uraibu. Wewe unataka kuacha pombe, marafiki zako konki bado ni wale walevi. Huwezi kuacha pombe, wakimbie. Kijana, umechagua kuwa mwaminifu, ukimbie zinaa. Bado yule uliyekuwa unazini naye ndo rafiki wako wa karibu, best friend. Huwezi kukimbia hiyo zinaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Epuka jambo au kitu kilichopelekea huo uraibu kuanza. Yako mambo yanayokupelekea. Kama ni mapenzi, epuka nayo. Ni vikundi rika, achana navyo, vikimbie kwa namna yote unayoweza. Kama ulikuwa kwenye madeni ndio yanayokusumbua, epuka vitu vinavyokuingiza kwenye nini? Kwenye madeni. Jishughulishe na kanuni za afya, fanya mazoezi ili kuondoa ule uraibu, zile homoni kwenye akili yako. Ubongo upatie kazi nyingine, ujishughulishe katika shughuli nyingine, zitakusaidia sana. Tengeneza hobbies nyingine. Kama ulikuwa upendi mpira, ulikuwa upendi michezo, anza kufuatilia michezo kwa karibu ili kuepukana na huo uraibu mwingine. Tengeneza mpango wa afya yako kila siku. Tengeneza mpango wa afya yako kila siku. Uwe na mpango mkakati ambao utakusaidia, lakini tengeneza ule uwezo wa kutafakari. Pata muda wa kutafakari kila siku. Muda wa kutafakari ni ile meditation tuliwahi kuizungumza sana, tukasema ingia mahali ambako unaweza ukanyamaza ukapata utulivu mwingi, hiyo itakusaidia kuondokana na hiyo hali. Fanya zoezi la upumuaji. Ile zoezi tulijifunza wakati uliopita, tukasema upate muda mzuri wa kuvuta pumzi nyingi kwa wakati mmoja, unarudisha ukiwa umekaa kwenye kiti umenyooka. Hiyo inasaidia kubadilisha mzunguko wa homoni kwenye ubongo wako. Onana na mnasii wako mara kwa mara, panga kumtembelea daktari wako. Una shida huko kwenye kipindi cha mabadiliko, mtembelee daktari, zungumza naye, mwambie daktari naendelea vizuri, mpashe taarifa, mwambie pia habari njema. Lakini kama ni ukweli, mwambie daktari, lile zoezi ulionipa juzi limeshindikana, ninaomba unisaidie tena, usikate tamaa, jitahidi. Jambo la sita, jifundishe wewe mwenyewe. Unajifundishaje? Anza kujifundisha, ufundishe ubongo wako, ulazimishe ubongo wako ya kwamba uraibu ni mbaya. Anza kuona madhara, yaone kabisa, na anza kutengeneza chuki kwa hayo madhara. Chukia lile tendo unalorudia mara kwa mara. Kwa nini? Kwa mfano, wale waumini Kuna wakati fulani unajikuta wiki inaisha, siku inaisha, hujasoma neno la Mungu. Lakini ukiangalia ule mtandao, muda uliozurura mtandaoni ni mwingi. Umetumia hata masaa mawili unaangalia vichekesho TikTok, umetumia hata masaa mawili unaangalia YouTube, lakini tukikuuliza umepata hata dakika 10 za kuomba, haujapata hiyo nafasi. Umepata hata dakika 10 za kuzungumza na Mungu wako kupitia Biblia, umesoma neno kusikiza Mungu anasema nini? Hapana. Sasa anza kujenga huo uwezo, nayo itakusaidia sana. Jifunze kusoma vitabu, anza kusoma vitabu vipya ili ushughulishe ubongo wako, usikae katika hiyo hali, uondoke kwenye huo utumwa. Jifunze vitabu vipya, jifunze maarifa mapya, soma neno la Mungu, unapata ahadi nyingi ambazo zitakusaidia kukujenga mahusiano na Mungu wako. Kwa nini ujenge mahusiano na Mungu wako? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba huo ubongo, anajua siri yake. Kwa hiyo kama utamwomba msaada kwa dhati, atajishughulisha na wewe, na hatimaye hizo hormones zinazopanda na kuletea shida zitashuka na kuwa kwenye hali ya kawaida. Jitahidi, fanya ibada, ingia kwenye mikutano mitakatifu, jihusishe na watu. Haya masomo kama haya yanapatikana kwenye mikutano, utajifunza na utapata kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tengeneza ratiba ya kuangalia documentary. Kwa mfano, kwa mtu mwenye uraibu wa kubeti, kwenye mtu wa uraibu wa pombe, kuna documentary, vipindi vizuri sana. Anza kuangalia watu, shuhuda mbalimbali za watu ambao wameshinda hiyo dhambi, wameshinda huo uraibu, wametoka kwenye huo utumwa. Lakini jijengee uwezo na shauku binafsi. Uwezo na shauku binafsi unajijengeaje? Jipende. Walevi mara nyingi hawajipendi. Anza kujipenda, jitume, jihurumie. Hizi ngeo ulizo nazo ukijiangalia, hii ngeo hii ilikuja kwa ajili niligongana na mtu chupa fulani, tulikuwa baa fulani, hii ulifanya hivi huko mtandaoni, akili yangu uwezo wa kufikiria umepungua. Anza kujihurumia, ukijua kwamba safari ya mabadiliko, zingatia sana ya kwamba safari ya mabadiliko inahitaji shauku, inahitaji nidhamu na kujituma kwa hali ya juu. Watu wa Mungu, hakuna mabadiliko yanayokuja kwa siku moja. Huwezi kuacha zinaa kwa siku moja. Unaweza ukaazimia kuacha, lakini bado ile roho ikaendelea kuambatana nayo. Utajitoa hapa, wanaita wito, asubuhi umejitoa, jioni unarudia zinaa, kesho umejitoa, tabia inajirudia, kwa sababu hujapitia huu mpango maalum. Naweza kuomba mpaka mbingu zikashuka, kama wewe hujaazimia, hiyo tabia haiwezi kukoma. Jali afya yako, maana itakusaidia kurejesha ubongo wako kwa kasi zaidi. Anza kula vyakula vizuri vinavyompendeza Mungu. Kama ni pombe, achana na pombe. Jambo la mwisho, pata usingizi mzuri. Lala mapema kwa wakati. Vijana, msichati mpaka usiku wa manane, unaharibu afya yako. Pata muda wa kulala vizuri na Mungu atakutumia vizuri na utapokea mabadiliko. Kupitia njia hizo zaweza kutusaidia. Kwa sababu ya muda, ikiwa kuna mahali hujaelewa, njoo tutakutana na tutazungumza. Bwana awabariki. Karibu tena kwa vipindi vingine.